Shule ya upili ya wavulana ya Bokoli iliyoko eneo bunge la Webuye West katika kaunti ya Bungoma ni kati ya shule ambazo zimefanya vizuri mno hasa mwaka uliopita, jambo ambalo naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Gilbert Musungu amelishabikia mno.
Tunafurahi kwamba wazazi wako na imani na sisi. Tulijaliwa kupewa all the three pathways na tuko na pathway ya sports and arts na itakuwa darasa moja. Tuko na STEM ambayo tunatumai kwamba watafika madarasa matano.
Akizungumza na runinga hii, naibu mwalimu mkuu huyo hakusita kutoa changamoto mbalimbali ambayo huenda ikachangia pakubwa kucheleweshwa kwa baadhi ya wanafunzi kutoingia shuleni hadi sasa.
Kuna challenges ambazo tumeona kwa nini hawajafika hiyo idadi, na naona kwamba fedha ni kitu cha kwanza. Wazazi wengi wanapokuja wanasema hawana fedha za kutosha. Unajua, kusajili mtoto hapa inataraji kwamba tuwe na school fees, na school fees yetu si kubwa. School fees yetu ni 20,000 muhula wa kwanza, kwa jumla kwa mwaka ni 40,000. Sasa ukilinganisha na shule zingine ambazo ziko hapa around ambao ziko kwa level yetu, unaona kwamba school fees yetu iko kadri ama iko chini kidogo.
Hata hivyo, naibu mwalimu mkuu huyo ameitaka serikali kuongeza siku za usajili kwa wanafunzi wa gredi ya 10 wanaotaka kujiunga na shule hiyo kuharakisha kwa kuwa nafasi zinawasubiri.
Niko na uhakika wanafunzi wengi wako nyumbani. Serikali ifanye mikakati na ipanue kidogo tena mlango, hata wakisema Friday naona itakuwa vyema. Twawarai wazazi ambao bado hawajatuletea watoto wajue kwamba nafasi zao bado zipo na tunatarajia kwamba wanaleta watoto wao hapa.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya upili ya wavulana ya Bokoli iliyoko eneo bunge la Webuye West, kaunti ya Bungoma.